Naam, mpendwa mtazamaji wa Global TV, safari ya kuelekea Unguja inaanzia hapa, na kama unavyoona niko ndani ya ndege ya Air Tanzania tayari kabisa, watu mbalimbali waombolezaji wakiwa kwenye ndege hii iliyotolewa na serikali kwa ajili ya kwenda kupumzisha mwili wa Maalim Seif. Wako viongozi tofauti tofauti, lakini nikukumbushe kwamba wataenda Unguja na hapo mwili wa Mwalimu utaenda kuswaliwa katika viwanja vya Mnazi Mmoja, na baada ya hapo mwili utakuwa ukiondoka Mnazi Mmoja kuelekea Pemba, ambapo wanatarajiwa tena kusaliwa katika viwanja vya Gombani na kuelekea Mtambwe huko ambapo wataenda kusaliwa tena na kupumzishwa huko katika kijiji ambacho ndiko asili yake. Tena mtazamaji wa Global TV, endelea kukaa karibu nasi, tutaendelea kukupa taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Mimi ni Kisa Daniel, nyuma ya kamera yuko Hussein Manane. Endelea kutazama Global TV. Muda huu ndege iliyobeba mwili wa Maalim Seif Sharif Hamad ndo inaondoka hapa katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Awali mwili huu utakuwa ukiagwa katika viwanja vya Mnazi Mmoja au ukifanyiwa swala katika viwanja vya Mnazi Mmoja, na baada ya hapo mwili huu utakuwa ukielekea huko Pemba ambako anatarajiwa kupumzishwa leo saa 10 jioni kijijini kwao alikozaliwa huko Mtambwe, Pemba, visiwani Zanzibar. Kwa kifupi tu nikukumbushe kwamba kama ambavyo viongozi wa chama cha ACT Wazalendo tuliopata nafasi ya kuzungumza nao, yale machache aliyosema juu ya namna wanavyomkumbuka Maalim Seif, maridhiano na kuundwa kwa serikali ya kitaifa huko visiwani Zanzibar. Hilo ndio jambo kubwa ambalo wengi watamkumbuka nalo, si wanachama tu wa chama cha ACT Wazalendo, lakini pia hata Wazanzibari wengi, wafuasi wake na wasio wafuasi wake walifurahishwa na jambo hilo ambalo linaonesha namna ambavyo Zanzibar imeungana tena. Zanzibar wamekuwa na umoja. Zanzibar kama kisiwa sasa wanashikana pamoja na kuziweka pembeni tofauti za itikadi zao. Nimezungumza na Zitto Zuberi Kabwe. Yeye amesema ana mengi ambayo atayakumbuka kwa Maalim Seif, lakini jambo kubwa ambalo na yeye pia amesema ni swala la yeye kukubali kufanya maridhiano kupitia chama cha ACT Wazalendo. Amekuwa mwanasiasa mkongwe sana kutoka huko visiwani Zanzibar, ameshika nyadhifa tofauti tofauti, lakini pia ametumikia vyama tofauti tofauti. Alishawahi kutumikia chama cha CUF, yani CUF, lakini baadaye akaamua kuhamia chama cha ACT Wazalendo na chama hicho kikampa nafasi yeye ya kugombea kiti cha urais kwa upande wa Zanzibar katika uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba mwaka 2020, uchaguzi ambao ulimpa ushindi Daktari Hussein Mwinyi. Lakini baada ya hapo, baada ya muda mchache tu, yeye akaamua kukubali kufanya maridhiano, na hii leo hazijatimia hata siku 100 tangu ambapo Maalim Seif alikubali kufanya muungano yeye na chama cha ACT Wazalendo, muungano ambao ulishuhudiwa na viongozi mbalimbali na kumfanya yeye kuwa makamu wa kwanza wa rais. Mimi ni Kisa Daniel, niko hapa katika uwanja wa Julius Nyerere, nyuma kamera yuko Hussein Manane. Unaweza kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii Facebook na Instagram, unatupata kama Global Publishers. Kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari. Endelea kukaa nasi, kuna mengi tutaendelea kukuhabarisha.
Gambosh. Kama ingekuwa ni ndoto, basi Anita pamoja na Richard wangeomba kuamshwa.
Hata ninapoongea na wewe si ajabu wachawi wapo, lakini huwezi kuwaona mpaka upakwe dawa, tena dawa fulani kwenye macho.
Wawili hao baada ya kuingia kwenye ulimwengu wa giza,
Baba, mama, anye wacheni Anita aje, ateni mke wangu. Daktari, kwa nini mnamng'ang'ania?
shughuli ilikuwa ni namna ya kutoka kwenye ulimwengu huo.
Nilikuwa nimechanganywa na watu wengine wengi waliochukuliwa kutoka kwenye nyumba zao ili kuja kufanywa vitu kwenye vikao vya wachawi. Hao ndio kila siku kwenye nyumba zao waliamka asubuhi na kudai viungo vinauma.
Na hii ndiyo Gambosh, ulimwengu wa giza. Fuatilia hadithi hii kupitia Voda Hadithi kwa kupiga simu namba 0901767676 au tuma neno Shigongo kwenda namba 15460.